I go by the name Prince Herry, aka Mr. International. Bwana, mambo vipi? Kama kawaida, live straight from Washington DC. And dhumuni kubwa la interview inayofanya kwamba nitaka kuongea tuna bongo wenzangu kwamba kuwajulisha kwamba mziki wa Bongo Flava jinsi yani unaendelea vipi huku Marekani, yani watu wanavyochukulia na kila kitu. Ni Bongo Flava peke yake na tuta na labda na West African music tofauti yake kubwa ni nini? Kwa ufupi kwamba Bongo Flava ni mziki ambao sasa hivi of course ukiangalia na miaka iliyopita ni tofauti, kuna tofauti kubwa of course, kwa sababu zamani kupo ni Tanzania tunasikia na labda Kenya, East Africa pale kidogo ilikuwa ndio hivyo, lakini sasa hivi of course Mungu yani watu wengi yani umejitahidi, umeweza ku mainstream kidogo, umeweza kutoka nje ya mipaka mikubwa, so Kenya na Uganda, East Africa peke yake, but bali na West Africa, South Africa na North Africa, Midwest, everywhere, au sio? Tunaelewa hicho kitu, which is good thing, au sio? Lakini kuna interview ambayo nilifanya before na watu wengi hawakuwa hawajanielewa point yangu nilikuwa nimelenga vipi niliposema kwamba Tanzania bado tujapata the real international musician artist. Watu wengi hawakuwa hawajaelewa hapa point yangu ilikuwa vipi. Tukiongea kwenye mainstream kama kawaida, nikisema kuvuka mipaka ya Afrika tayari tushafanya hicho kitu sasa hivi, unaona. Na kutokana na nimechukulia hapa kwa upeo mkubwa zaidi, nimechukulia kwenye nini worldwide, yani kwamba nje ya Afrika labda Asia, Europe, pretty much Europe na America, hizi sehemu ambazo watu wengi I'm sure kwamba wanamuziki ambao wanaweza wanaangalia hii interview sasa hivi watakuwa wanaelewa point yangu vipi kwamba ni Europe, America zishatoka nyimbo zako zishakuwa zina play, wana play hizi sehemu hizi kwenye radio kubwa. Siongee kama radio zi, I'm sorry kutumia neno la vichochoroni ambazo radio ni ndogo inakuwa bado, unaona, lakini zile naongea zile radio kubwa kama Washington au Europe, UK, wapi, hiyo ndo international ambayo mimi niko naongelea, ni worldwide, yani unaona. Na watu wengi walikuwa wamemind, wanasema kama huyu anaona kama anadharau labda hapa, kama anaona kama muziki wa Kitanzania labda hujatoka sana au vipi na hivi. Of course tumejitahidi kwa Afrika, yes, lakini kwa nje ya Afrika bado bado sana. Ni ukweli lazima tuongee, kwa sababu siku zote kama tutakuwa tunafichana, hatuambiani ukweli, tutakuwa tuko nyuma siku zote, kwa sababu mtu anaogopa kusema nikisema hivi watu watamind, lakini ukweli lazima usemwe. Na mimi siku zote I will speak the truth, and the truth is mziki wa bongo kwa nje ya Afrika bado bado sana, bado sana. Wapo na ukiniuliza kwamba kuna wanamuziki wapo wazuri, yes, wapo wazuri wa muziki wengi. So gani? Ngoja nirudi tena, kama utaongea kuhusu nani international, basi 80% au 85, asilimia 80 mpaka 85 ya Tanzania basi naweza kusema ni international. So gani nyimbo zao zimetoka zinapigwa yani East Africa mzima, zinapigwa mpaka South Africa, unasikia wanamuziki wakina Ruby, wakina nani, unaona wanashinda mpaka nani tunzo hizi zinazofanyika wanashinda West Africa. Basi okay, basi tuseme basi nani, kuna wanamuziki wengi ambao wanajulikana nani the whole Africa ambao wanatoka Tanzania sasa hivi. Kwa maana tuache hiyo kwanza. Point yangu kwamba inabidi tujaribu kutoa muziki wetu kutoka Afrika sasa tupeleke kwenye worldwide. Ninachoongelea ni America, Europe, hata ikiwezekana Asia, whatever. And kwa ndo hivyo. Unaona, kwa hiyo watu wakianza kusema si oh jamaa wanakuwa na hate labda wa artist wa kibongo hivi na hivi. Au yani naona kama watu wengine wanakuwa wanaongea tu kwa sababu ni mradi umeongea. Kwa sababu gani? Mimi ukiangalia kwanza I'm so proud kwanza. Yani katika yani mimi naona kama mimi nipo proud sana kwanza, especially kwanza unaona kama nikwambia sasa hivi wewe mtazamaji kwamba mimi nimekaa nchi zaidi ya miaka 15, hafu ya maisha yangu nimeishi hapa na naongea Kiswahili fresh na I'm so proud yani, unaona kila ninapoenda mimi Mtanzania, kwa sababu kuna wapo Tanzania wengine wanashindwa hata kusema kwamba wao ni Watanzania, ujiongea watu wasikia mimi, unaona mimi Jamaica, mimi si nimetoka wapi, si nimetoka Trinidad, unaona hiyo ipo na I'm telling you, wanaangalia wanaelewa mimi namaanisha kitu gani.
Lakini mimi everywhere, of course mimi nikuja mara kwanza mtu unaogopa hata kusema, lakini unaangalia baadaye unasema dai bwana, kumbe kuna umuhimu fulani watu wajue wapi unatokea. Unaona? Kwa hiyo mtu akisema oh, si huyu jamaa ana hate hiyo wabongo zake, labda hataki kusupport wana muziki. No, sisi tuna mimi especially mimi katika muziki wa kibongo na support sana, na wapo wana muziki ambao nawakubali vibaya sana. Unaona? Yani haina hata kuwataja, sengine labda 90% au 95% ya wanamuziki wa kibongo mimi nakubali, na nasikiliza muziki wa Kitanzania bongo wa Kitanzania zaidi hata muziki wa Kimarekani. Ndio maana najaribu yani ku connect na watu wangu, labda tueleze watu wengi wanakuwa juu labda nini kinaendelea Marekani, wanasikia tu kwenye medias, lakini sisi ndio tunakaa hapa, tunaishi hapa, tunaona what's going on, unaona? Na kama tutakuwa tunashinda kueleza kusema kweli nini kinachoendelea, basi tutakuwa tusaidiane, tutakuwa tunyamaza kimya, and that's not gonna work. It doesn't work to me and it's not gonna work. It never will. So kama tuta mind labda tuseme na hate, no, I'm not hate anybody. I like everybody and I respect everybody. Na sometime watu wanakuja wanafanya show zao state zingine, kata ticket ya ndege, mtu anatoka hapo anaenda state nyingine just kwenda kumsupport mbongo mwenzako, afu mtu anakuambia kwamba ni wewe labda unaona kama muziki wa Tanzania si na hivi na hivi. No, that's not true. Unaona? Na nimesema kuhusu Davido, yes Davido, na nita stick with the same story kwamba I'm not gonna change. Davido, yes, he's the real international for me. So nani Davido sasa hivi ana represent the whole Africa. Unaona? Kashafika worldwide kwamba ni yupo Europe wana bang. Nimeenda Europe, nimesikia nyimbo zake zinapigwa maredioni, nimekuwa huku Marekani of course wana play nyimbo zake kwenye club, wanapiga nyimbo zake. Wizkid ni msanii naye wa pili naye. Unaona Wizkid nyimbo yake au na Drake of course iko inapigwa kwenye maredioni kama kawaida, walikuwa wanazibang, mtu anaingia kwenye club nini, club za Marekani wanapiga, yeah of course. Na nyimbo yake ambayo kafanya na nani na Drake ilikuwa inapigwa maredioni, ilikuwa ni Drake featuring Wizkid, lakini nyimbo za Wizkid ambazo kafanya yeye single solo, of course mimi sija kuzisikia kwa upande wangu, mimi sija kuzisikia kwenye radio kubwa ambazo naweza heshimu, labda wanakuwa na vipindi fulani, hizi radio kubwa wanakuwa na vipindi fulani zingine kama Ijumaa, labda kama Jumapili hivi, Sundays, ambao watu wengi wanakuwa wasikizi radio, labda mtu asubuhi, Jumapili asubuhi mtu anamwekea nyimbo asikilize, watu ndio makanisani, wengine wamelala, wapo kwenye hangover zao, nani atasikiliza? Unaona, kwa kuna kama ule ubaguzi fulani, yani kututenga fulani, kwa maana hiyo mpaka mzee uje kupasua ile kitu inakuwa sio rahisi, na watu wengi wanakuwa hawaelewi hicho kitu. Lakini yes, ukiuliza Wizkid, Wizkid yes, he's a big artist. Wa Marekani of course wanamjua, wasanii wengi wakubwa wa Marekani wanamfahamu, wakina Diddy nani tunaona, lakini nyimbo zake bado hawajaanza kuziweka kwenye rotation kwenye vipindi vikubwa vya Marekani bado. Simple as that. Kama mtu atakuwa hawezi kuelewa, anaona kama hatutaki kusapotiana, Wabongo tuna support. Mimi na support wabongo wenzangu of course, sababu mimi mwenyewe nataka leo na kesho nipate msaada kwa muziki wowote kibongo. Labda leo nimemtafuta nani, labda nimeomba wafanya featuring na mwanamuziki yote ambaye anafanya vizuri bongo, unaona? So why not? Sasa mimi leo nikaa hapa nikanadiwiza Mwafrika, kwa sababu gani? Watu siku zote wanasema siku zote huwezi kutoka mpaka urudi nyumbani. Lazima urudi nyumbani kwanza, nyumbani wakubali. Wakishakubali nyumbani, then hao wengine wasiokujua ndio wanaweza kusupport. Sababu hata Marekani yenyewe ukiangalia mwanamuziki mkuu wa Marekani anakwambia hivi, I have to take back home. Yeah, I have to go back to where I came from. Unaona? Anarudi kwenye hood, I gotta go back to the hood, anarudi kwenye hood yake alipozaliwa, alipoishi, yeye ndo anarudi kule kule kuconnect na wale watu wake kwanza. Wakishamkubali wale, au wengine watakuja kumsikia tu. Watamsikia tu. Unaona? Yaani kama vile mtu unaenda vitani, unaenda wewe na jeshi lako lipo nyuma. So ukishinda kwa maana yote mmeshinda. That's how it is. So sitaki kuongea sana, ila ndio hivyo washikaji, we need your support and we gonna support you guys. Honestly, serious, tuna support sana wasanii wa kibongo, ila lazima mkubali kwamba community ya Tanzania ipo chache. Tupo, I mean, sio Tanzania, East Africa tupo wachache sana. Wa West Africa wapo wengi na support yao na supportiana babu kubwa. Believe that. So ndio hivyo, kwa leo mimi nitaishi hapa. So just follow me on Instagram at Prince Herry Music. Of course nitatoa nyimbo na sitoi nyimbo sasa hivi, lakini nitatoa nyimbo maybe summer au maybe in 2-3 months from now. Tutakuja home, tutasalimia, tutafanya more interviews. I need your support. Bam. All right, ma.
Kuwa karibu na matukio ya burudani.
Gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.